Shoga. Usitaki kunishangaza wewe dada. Yaani umebeba mimba hujaolewa. Eh? Huo usungo shoga yangu, utaacha mimba yako. Unaamini wewe? Yaani utaacha mama. Wewe singomaza, nishakuona. Kwa kuanga wewe singomaza. Shoga mtu kabeba. Tansonya. Oh, vipi? Macho mengine? Yaani huyu unamwonea huruma mimi huyu. Kaichukua jamani, kaibeba jamani, kaibeba, nimwambie nani mimi mtaa huu? Jamani!
Siku hizi mmeanza dharau na mnafeli sana siku hizi, wengine hamji chuo. Umeona kama saizi mlivyo wachache hivi. Muda wa CA wa coursework mnaanza kunisumbua sumbua, kunifuatafuata mara oh, lecture nisaidie max. Mimi sitoi max kwa mmoja mmoja, sio unaelewa? Natoa max mkiwa darasani. Na kama upo na shida peke yako ya binafsi, jaribu unifuate muda mwafaka na usichelewe. Siala, kuna assignment nilitoa. Ya mmeshaikusanya, lakini pia na kazi, kuna kazi nilishawasaishia. Unaona, nishawasaishia hizo assignment, naomba utanipatia, alafu kazi ambayo nishawasaishia na wapatia hapa sasa hivi. Sawa? Siala, naomba uzikusanye hizo kazi, lakini mimi sasa hizi nagawia hizo kazi na utawapatia wanafunzi wako. Kusanyeni kazi hapa. Isitokee hata mmoja hajanipatia kazi, sawa? Haya, sasa fanya hivi. Kule sitaki ufike. Sitaki ufike kule, alafu hizi ni marks, unaelewa? Kwa hiyo jitahidi tu mwenyewe ujiongeze, na ukiangalia uzuri ulionao hautakiwi kuteseka kuhangaika, si unajua mtoto wa kike au unasemaje, jinsi hata ulivyo. Mimi lecture afu nikaa nakukosesha marks za maana za msingi kama hizi, mwisho wa siku unaweza ukafeli chuo ukarudi mtaani au ukadisco na kwa sio vizuri, si unaelewa? Nitakupatia marks afu vitu vingine tutaongea. Ukiwa na mimi kidogo naweza nikakupatia marks ambazo zitakufaulisha. Kwa hiyo jaribu nipatie namba yako hapa, niandikie namba yako ili niweze ku.
Sasa lecture bado sijaelewa.
Sasa niandikie namba, nitakuelewesha, nitakupigia simu nitakuelewesha.
Bado sijaelewa, nataka nielewe ndio niweze kukupa namba kwa sababu mimi sijafanya kazi kwa sababu nilikuwa naumwa na Siala ndo nilimwachia kila nani jumbe langu.
Niandikie. Ni max utapata kwa Siala, unapata kwangu.
Nani huyo? Hmm? Nani tena anatusumbua wewe? Hmm? Nenda huko. Mbona mlango wapi sasa hivi? Nani?
We mama Lokole, we mama Mchunga, wewe. Kule chooni fika zamu yako. Unapata sehemu na zimeni? Kuna kufanya usafi kule? Haya mama, fanya usafi, wachukua na bwana uko ndani. Hey, uoni haya wewe?
Jamani vipi? Tulishia wapi jamani kipindi kilichopita?
Muulize Tina maana mimi
Tina vipi tulishia wapi? Au sasa?
nishasahau
Kwa vipi
Wewe
kidogo maana na mambo
tunasema
kwanza sikilizeni, zimeni simu zenu kwanza, zimeni simu zenu kabla
mengi nyumbani.
wewe vipi?
mambo yote hayajapita. Zimeni.
Tunasoma.
Oh, na mimi nizime simu yangu.
Wewe una simu gani begi kubwa wewe?
Anayo wewe na iPhone 15 bana, hivi wewe vipi?
15. Amepata wapi iPhone 15
Ndio.
Labda aibe.
jamani?
Amna, mimi na mshangazi. Wewe
Mshangazi.
Ndio kakuonga simu.
vipi? Sasa je?
Mshangazi wake yule.
Umeona sasa maana mimi naambia zimeni simu watu wanaona. Umeona sasa? Haya mambo. Nayo.
Oh, mnajua nini? Ah, sijui niwaambie. Lecture kampigia simu.
Lecture nani? Lecture nani?
Si lecture wetu huyu.
Nani? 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 Nani?
Si lecture wetu kampigia bana simu nani wa somo la business administration. Mimi sijui.
Huyu kwa bibi yetu sasa
Ndio mwaka pili yule yule.
Ni noma.
Labda wewe ndio tuambie. Oh, niwaambieni. Ah, tayari. Mimi najua.
Ni rafiki yangu lakini
Mimi najua.
Wewe si rafiki yako, meneja wake hujui meneja wake.
Wewe si rafiki yake.
mimi sijui, mimi nakuwa busy sana yani.
Alikopo alafu hadi mimi nishakwambia.
Oh, hamjui, hamjui. Details zote nazo, details zote nazo. Niwape vitu. Niwape vitu.
Siku hizi kabadilika sana.
Details zote nazo.
Kabadilika. Wewe hata mapigo yake yamebadilika sana.
Details zote nazo mimi.
Kabadilika sasa hivi kajitenga sana.
Si kama mwanzo.
Ndio maana tachua kaji.
Hata chuo lakini angalie.
Mimi mara kwanza nikamwambia karibuni, tumeshia kwenye kipindi kilichopita. Nijua labda sababu atakuwa hajaja.
Mbona mwana ujaribu lakini anapotea.
Mimi najua details zote A to Z.
Anapojifanya yuko busy kama hajapo.
Yuko busy wapi?
Sikiliza watu wanaambia hata wewe unaona mambo.
Sasa hivi penzi jipya hilo.
Sasa
Wewe hujui? Haya, ile kozi kile alikuwa hajafikisha, kapandishwa.
Mimi sijui asije kubadilika sana. Haja.
Mimi nilikuwa zangu na 32, yeye 38.
economics. Yule alikuwa anani anakoza kia 13. Economics.
Siku zote mapigo yake huyaoni tofauti
Hey.
Marafiki zangu jamani.
kabisa. Mpaka kope nini.
Tutaendelea siku nyingine, si ndio? Itakuwa siku nyingine.
Haya mwaya.
Nimepata simu ya ghafla.
Haya mwaya rafiki yangu tena.
Watu unaenda.
Naijua hiyo.
Unaijuaje mwanzo umeanza unafiki?
Kila mtu asikia.
Safari njema.
Wasalimie mwaya.
Kila mtu ana mambo yake hapa mjini.
Haya.
Karibu bana. Mimi naondoka na mimi. Kwani shilingi ngapi?
Hamna bana kosa gani.
Tuondoke.
Ila vipi jue?
Kama ndo hivyo.
Kila mtu
Kanileta hapa tu discuss ndio?
Kudiscuss.
sikiliza.
Afu tena naondoka.
Sio mengi.
What next?
Atatukumbuka, atatukumbuka.
Oh, mimi naondoka.
Ah ah, asitumie
Mimi naondoka.
Sikiliza.
hasira.
Mimi naondoka, hamna discussion tena.
Ni mambo ya kawaida, mambo ya
Ndio
Sikiliza basi kila
kawaida.
nini sasa?
mtu apitie huko alipoenda huko fresh.
Hata kama ana possible watuambie wote. Wewe vipi?
Haya, poa.
Hawezi jua anaweza ana possible fresh, tutawasiliana basi viongozi.
Mambo mengi.
Hadi mimi najitenga hapa.
Haya mwaya.
Tutawasiliana hata Jumatatu hivyo utakuwa fresh.
Sawa. Jumatatu mimi sitakuwepo mpaka Jumanne.
Jumatatu Jumanne.
Eh.
Ah, fresh hamna shida.
Ah, mambo vipi? Karibu mama mama. Ah, mambo.
Poa.
Wow, fresh. Mzima.
Salama, unaendeleaje?
Naenda fresh mama. Sijui wewe.
Ndio, mimi niko poa.
Karibu. Karibu. Yeah. Karibu sana.
Asante.
Ah, karibu.